Palikuwa na mtu mmoja jina lake Elikana, naye huyo alikuwa na wake wawili, mmoja aliitwa Hana, mwingine aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini huyo Hana hakuwa na mtoto hata mmoja. Naye huyo Penina alimchokoza Hana kwa maneno yaliyojawa masimango, dharau na kejeli. Akamsema kwa maneno yaliyoumiza moyo. Hana aliitwa tasa, mwanamke mzigo. Lakini Elikana hakumwacha mkewe Hana, na hapo ndipo Hana akagundua ya kwamba msaada wake ni kwa Mungu pekee. Akalia sana, akaomba sana, Mungu akaona maumivu yake, akampa mtoto jina lake Samweli. Akalia sana, akaomba sana, Mungu akaona maumivu yake, akampa mtoto jina lake Samweli. Wewe usinyamaze kimya, mwite Yesu, usinyamaze kimya, mwite Yesu, usinyamaze kimya, mwite Yesu anasikia. Wewe usinyamaze kimya, ite Yesu, usinyamaze kimya, Mungu wa Eliya, usinyamaze kimya, wewe mwite Yesu anasikia. Mwite, mwite, usinyamaze kimya, Mungu wa Isaka, usinyamaze kimya, Mungu wa Musa, usinyamaze kimya, mwite Yesu anasikia. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa, asema Bwana. Aombaye hupokea, atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maombi ni ufunguo, maombi ni ufunguo. Paza sauti wewe, mwite Yesu we. Hilo tatizo lako mpendwa, umezunguka nalo, wanadamu wameshinda, na hata sasa haujielewi. Umelia sana wewe, umekata tamaa, mbele waona giza, nyuma waona moto we. Mgeukie Yesu, tumaini letu, kimbilio letu, Ni mwenye huruma.
Usinyamaze kimya.
Tena anajibu.
Usinyamaze kimya.
Paza sauti yako.
Usinyamaze kimya.
Wewe.
Mwite Yesu, anasikia.
Hachelewi, hawahi.
Usinyamaze kimya.
Anajibu kwa wakati.
Usinyamaze kimya.
Wewe mama wewe.
Usinyamaze kimya.
Yeye.
Mwite Yesu, anasikia.
Mwingi wa huruma.
Sebo.